Tukasema waziri alikuwa ni waziri wa katiba na sheria, kazi yake ilikuwa ni kusimamia sheria na kanuni. Sasa hivi ni waziri wa michezo, na yule ni mtaalamu wa sheria na kanuni, hawezi kuikanyaga sheria na kanuni. Ndio itakuwa mwanasheria wa kwanza kukanyaga sheria na kanuni, na anavyomjua Profesa Kabudi katika hilo, hawezi kuingia huo mtego, hawezi kuandikwa katika historia mbaya kuwa amekanyaga kanuni na sheria ambazo zipo. Bora kanuni zingekuwa zipo, kanuni zipo, sheria zipo, zipaswe kusimamiwa kanuni na sheria.
Kwa hiyo Yanga hamchezi.
Hiyo kucheza, tumesema mchezi imeanza katika ngazi ya shina, imekuja katika ngazi ya mtaa, imekuja katika ngazi ya kata, imekuja katika ngazi ya jimbo, ikaja kuna ngazi ya wilaya, ikaja kuna ngazi ya mkoa, ikaja kuna ngazi ya kanda. Ngazi ya kanda kuna waratibu wa kanda, kila kanda waratibu wa kanda wamekusanya maoni kwa wananchi na wanachama, wamesema hatuchezi. Waratibu wa kanda wakaenda kukutana na kamati ya utendaji, wakawapa msimamo wanachama. Wanachama milioni 40 wamesema hatuchezi. Kamati ya utendaji ambao wako wajumbe 8 tu wanaweza kushindana na watu milioni 40. Ndio wakaja na msimamo, wakaenda mule. Walivyotoka mule wakasema nyie ndio mmetuchagua sisi, msimamo wenu sisi na wetu ni kitu kimoja, hakuna chochote ambacho anaweza fanya kuwabadilisha. Hiyo ndio principle ya uongozi. Ndio maana walivyotoka walikuja hapa, uongo kweli? Ndio principle ya uongozi. Ndio maana tukasema ukimwangalia sura ya Engineer Hersi hivi baada ya mechi ya tarehe 8 na ya sasa hajabadilika msimamo, na hakuna kumbadilisha msimamo. Ni sisi wanachama na mashabiki tumemtuma, tumempigia kula. Hawa wengine hawajapigiwa kula. Au umesahau?
Hawajapigiwa kura vipi?
Tayari anapigwa kura na nani?
Asma Ngungu.
Sikiliza bwana. Tunazungumza Alex Ngai kapigwa kura na wanachama.
Ndio, kamati zipo.
Yanga No, sikiliza. Nyie ambao mmemposti sana.
Mama Asha Baraka kapigiwa kura.
Sikiliza.
Dr. Muba kapigiwa kura.
Zuri sana.
CPA Isa Masudi Idi kapigiwa kura.
CPA Isa Masudi. Swali zuri sana. Hawa wote ambao walipigiwa kura, si ndio walikuwa wanataka kuondolewa?
Na nani?
Sasa
Kipindi kile walikuwa wanapishana tu kwenye hoja.
Sikiliza, sasa kwenye hoja. Hawa ambao wamepigiwa kura ambao kura zao hazina nguvu ndio walikuwa wanaondolewa.
Una maana gani kusema kura zao hazina nguvu?
Ndio kweli wale wako tu. Peripheral ni nini? Wewe unatumia kompyuta.
Wapo tu.
Yaani peripheral ni kama ile kompyuta ile. Kuna mouse, kuna joystick, si ndio? Yaani ukitoa bado kompyuta inafanya. Yaani wale hata kutolewa bado anafanya kwa sababu anafanya kazi sio wale. Sio, unanielewa? Yaani wale wapo ni peripheral.
Wapo tu kama
Wapo tu kukamilisha, lakini hawafanyi kazi wao.
Geresha.
Ni geresha tu. Ndio ukweli wa Mungu, tusidanganyane. Mimi nimefunga, siwezi kusema uongo. Ni geresha. Wenye maamuzi ndio wale, ndio yule ambaye aliandikia mwenyewe tiketi anaenda kwenye mkutano kule. Wewe ushasikia? Utajua mwenyewe mbele ya safari. Wewe una D mbili wewe. Form 6 ya bure hii. Shukrani sana.